Sasa mimi naomba huu mjadala usiwe mrefu. Naomba kwenu nimkaribishe askari wetu, mkongwe wetu, komando wetu ambaye atakayetusaidia katika kumkamata huyu askari kichaa. Sisi tunaelewana jamani? Ndio. Mkuu, naomba nikukaribishe.
Okay. Kwa msisitizo, serikali iliyopo sasa hivi, serikali iliyopo
Sasa hivi
haina aibu na huyu wala na huyu. Serikali inanyosha. Serikali ya awamu hii, mtu yoyote analeta mfurugo kwenye serikali hii, sasa na kuku mwenye kideri. Hivi unapata shida kumkamata kuku mwenye kideri?
Hapana.
Tulieni. Hii ni serikali ya kutuliza mizuka. Unajua kuna neno linaloitwa J P M J. Nini maana John P Pombe M Magufuli, lakini kuna nyuma yake kuna Kamando John. Komando John, story yake mnaijua. Anakomboa serikali ya kijiji na wilaya nzima na nchi nzima. Sikiliza, tuache mazoea. Yaani serikali iliyopo iko makini, ina indicator ziko salama, ina full light salama, end brake salama, kila kitu iko makini kwa ajili ya kutetea mnyonge wa nchi hii. Tena serikali iliyopo ni muasisi wa serikali ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ndio.
Haiwezekani serikali yetu ikachukuliwa na watu wachache au wachache wakajifanya masuper controller
Tena mtu mwenyewe mmoja tu.
mmoja. Sasa sikiliza, kuwa na amani kwanza, hivi leo navyoongea, kuwa na amani. Serikali yetu ni ya kidigitali, hatukiwaza tu imeshakujua, inasafisha na kurekebisha. Tunaenda kwa ustaarabu kama Mungu alivyotuagiza. Kwa huyu anayeleta virus kwenye eneo hili ni virus wa kompyuta.
Na inasumbua.
Sasa virus huwa kawaida ni kuicontrol. Mimi ndio kamanda brigadier. Haya makosa madogo madogo ni ya binadamu, sio ya kiongozi. Ndio maana kiongozi wetu wa juu hata kiota fulani unacheza faulo, kesho kazi hamna. Akiota sio kuota uongo, ni kweli. Wewe faulo zote 1, 2, 3, 4, 5, wewe tu. Kwa nini? Pengine serikali iliyopo imeagizwa na Mwenyezi Mungu kufanya haki mbele za binadamu wote. Mimi mwenyewe binadamu. Uongo uongo, kweli kweli. Tuendende kwa kufuata sheria za nchi. Huyu niambie sio anafanya nini huyu ni virus. Mimi ni brigadier, sio mkuu wa brigadier wa matatizo yote ya dharura, ya mipango, ya nini yoyote yale. Serikali iko makini. Mwenyekiti ndio serikali. Serikali iliyopo haikopi idea, haangalii wapinzani wamesema, inaangalia mwananchi wa nchi hii anataka nini. Umeona? Kiongozi huyu mwenyekiti kutoka niaba yetu. Mimi nasema hivi, yoyote yule mnayemuona huyu ndio matatizo hapa, mimi ndio size yake.
Nikiongea mimi Magufuli kaongea, nikiongea mimi Majaliwa kaongea, Samia Suluhu kaongea. Uongo uongo? Kweli. Mheshimiwa,
Ndio.
wote wanaoleta mfurugo kwenye serikali yetu hapa, mimi ndio mwisho wa lami. Namkamata kama kuku mwenye kideri, na mchukutu pa. Muwe na amani. Mimi Interpol nimevuka mpaka kimataifa. Umeniona? Uongo uongo?
Kweli.
Unasikia wananchi?
Ndio.
Serikali iliyopo iko makini. Sasa kwa uthibitisho, kiongozi wenu ni kiongozi mmemchagua vizuri. Yaani kuanzia hivi ninavyoongea hivi dakika hizi. Unajua sheria ya mfungwa ni miaka 30 chakula hafifu, kulala mapema na kazi ngumu. Sasa kwa huyu anayejifanya kamanda kichaa. Sawa?
Sawa.
Sasa huyu kwanza hivi ninavyoongea hivi, mwisho wa kulala saa 6 mchana.
Eh? Eh? Ah. Mwenyekiti.
Saa 6 mchana taslimu anakuwa mkononi mwangu. Baada ya hapo usalama wenu unapatikana. Uongo uongo? Kweli.
Kweli. Interpol.
Mimi ni askari wa Interpol. Mwisho wa kulala usingizi mwisho saa 6 mchana. Mbona mwenyekiti unatikisika? Ah, mwenyekiti unatikisika kwa nini?
Anatoa hongera.
Baada ya kutoa hongera. Eh?
Saa 6 mchana.
Ah. Kwa sababu huyo mtu halali usiku. Kwa hiyo lazima kisheria na kidiplomasia, kwa mahesabu ya biolojia na chemistry, lazima lale saa 6 mwisho.
Hapa tena maoni hakuna. Huyu Interpol, wewe unabishana na Interpol. Wewe kwenda depo. Depo tu ya mgambo hujawahi kwenda. Sasa dada, tunakuomba wewe uje hapa mbele ili tupate yale kamanda. Tupate yale ya kwake ya muhimu kwa sababu yule ndugu yake. Eh?
Okay dada, malizie hapo kidogo.
Njoo.
Ni sawa kabisa sasa. Maana yangu ili nibaki naye peke yake hiyo saa 6 mchana. Nyinyi wote mkiwa mmetulia, nabaki na kamanda kichaa. Ah dada, naomba maelekezo kamili hapo.
Njoo haraka, njoo haraka. Sasa ndugu yangu, maoni tena hapa hakuna.
Njoo hapa.
Hebu huyu unajua ni Interpol. Sawa sawa, askari wa kimataifa. Sasa wewe unapinga askari wa kimataifa, nani anakuja kutusaidia? Sasa hapa hichi kikao mimi naomba leo nikifunge. Mimi nafikiri hichi kikao tukifunge kwa maana maoni tena hapa hakuna.
Hata moja tu.
Hamna maoni. Interpol anafanya
Ah, cha muhimu
Ah, jamani.
kazi yake, maoni ya nini?
njoo, hebu njoo hapo dada.
Umeona? Kwa cha msingi hapa cha kufanya na cha mbolea ni kwamba hichi kikao kinafungwa sasa hivi.
Mimi
Interpol tunamwachia saa 6 mchana, wote tunakwenda kulala. Tunamwacha anafanya kazi yake. Ndio hivyo wananchi. Hakuna tena maoni mengine.
Hata moja, hata.
Hakuna maoni, hakuna maoni kwa sababu huyu bwana Interpol anafanya kazi yake. Sisi tunatakiwa tumwachie saa 6 mchana, tunaenda kulala wote.
Ah.
Tunamwacha anafanya kazi peke yake.
Wewe utalala saa 6 mchana.
Ndio hivyo, ndio hivyo wananchi.
Wewe utalalaje saa 6 mchana bwana?
Sawa.
Unalala saa 6 mchana hivi.
Hivi ndio sawa sawa.
Unalalaje saa 6 mchana? Itapo nini bwana?
Tutakuja kulipuka na mabomu wananchi.
Itapo bwana, itakuwaje bwana?
Hapana, hapana. Hapana, tukalale mchana tu.
Hapana bwana.
Tumeshawaambieni huyu afande kichaa anakamatwa. Huyu ndio Interpol.